There is something my daughter has asked on this altar in the morning. So the answers are three of the question she asked about the mtu alikuwa anakaa kando ya nini? Ya kisima. Wenzake wanakuja wakati malaika anatipua kile kisima, kabla anguke ndani, mtu ashaanguka ndani. Jibu la kwanza linafanana na maisha ya kawaida ambayo Mluya Mswahili wa kawaida amesema, mwenye nguvu mpishe. Kuna vitu katika maisha haya utavipata kwa sababu ya nguvu. Mtu hajanisikia? Omukhasi wa ndatesha khumani. Kuna jamaa pia alikuwa anajipendekeza hapo nikitongoza huyu mama. Na jamaa alikuwa na gari, alikuwa na mapesa. Kila anapoenda kwa huyu mama ananitusi, ananionyesha mambo maajabu. Ambona damali ya garo mfutu na kweli nilikuwa keusi, kakonde, alafu maskini. You can imagine. Wewe ni mweusi, wewe ni mkonde, alafu wewe ni nini? Ni maskini. Naendaga natusiwa, ninarudi. Siku ingine nikaenda, akanibaia soda ya Fanta. That is the best miracle I ever had in my life as at then. Ikanitia nguvu. Maandiko yanasema tangia siku za Yohana Mbatizaji mpaka na wa leo kufikia kesho, ikiwa Yesu hatakuwa amekuja, haya masuala ya kifalme yanatekwa kwa nguvu, na ni wenye nguvu watakayateka, lakini pia kwa nguvu. Mimi nikuulize swali, Ruto alikuwaga president ukiwa wapi? Yaani watu wote wameungana, serikali iliyokuwa yote ilikuwa imeungana, machifu wameshirikiana, ndio wameshirikiana kupinga huyu mtu. Imagine unapingwa kwa TV, unapingwa na wazee wa kijiji, lakini bado unafanya kifua, wacha tu nijaribu kwa sababu ya Mungu. Hiyo ndio roho tunatafuta ndani mwa hili kanisa.
Yes.
The persistent spirit. That man, it was by the grace of God. To be sincere. Hata kama uko na contrary opinion kuhusu Ruto, to me napenda ule ukakamavu, ile bidii alijitolea. Alipingwa, akaitwa mwizi, akaitwa sijui muuaji. Kama aliua mimi sijui na kujua, lakini nakumbuka hayo mambo jinsi yalivyokuwa yakitamkwa, sisi wote tulisikia, lakini akazingatia ya kwamba tangia siku za Yohana Mbatizaji, huyo mtu aliyekuwa kando ya hicho kidimbwi, angalau angekuwa anajikolongomesha. Mnajua kujikolongomesha? Kuongea na watu hawana imani kweli. Angekuwa anajikolongomesha, yani kujirole, hawezi kutembea ndio, lakini unajikolongomesha tu chairman, unajikolongomesha tu ukaribie olulika. Olulika inaitwaje? The brim, that stuff ya round ile, akaribia hapo, so that malaika anapokuja kutipua kile kisima ni kujiangusha tu ndani, makolongomosho ya mwisho. Maisha yanataka bidii, maisha yanataka kujitolea. Wakati huu kila mtu anaumizwa na uchumi, anaumizwa na hali ya maisha, lakini kwa wote ambao wanaumia, sisi wote ambao tunaumia, kuna ahadi ambayo Mungu anapatiana kwa Isaia apate kumwambia yule anayemwamini Mungu. Yaani sisi wote pamoja na wale wa dunia tunaumia, lakini kuna ahadi kwa ajili ya familia ya Mungu. Mwambie mwenye haki asikufe moyo, kutaenda kukua salama. Bwana asifiwe. Jambo la pili kuhusiana na huyo mtu, haleluya, Bwana asifiwe. He didn't master the seasons. He didn't master the seasons ambazo malaika huwa anakuja kutipua kisima. Some of us are rich in making, but makosa, the reason why we are not rich in reality is because we fail to master the seasons. Mtu ambaye hajui kumaster the season, ukamweka kitu kwa mikono sahihi, ana meza meza yote. Hajui kama kuna savings, hajui kama kuna investment, hajui kama anaweza weka kwa biashara. Omundu omiramira ngalichoro, nomiramira, nomiramira, nomiramira. This guy angejua the seasons, angejua masaa ya kulala na masaa ya kukua Sababu ya tatu ambayo yeye mwenyewe anapata kuipeana, ambayo ni ya kiasili na ambayo ni sawa na jinsi ambavyo mtu wa Mungu amepata kutamka katika madhabahu, katika mafundisho, ni kwamba hakukuwa na msaidizi. You can have anointing, you can have money, but if you do not have people to stand with you in either of the aspects. I like using Ruto as an example. Imagine Uhuru Kenyatta ameshikana na baba na akina Matiang'i, akina Joho, you get it. Lakini watu wa maana wenye Ruto alikuwa na wao ilikuwa Oscar Sudi. Surely Oscar Sudi, Oscar Sudi, akina Itumbi, akina Murkomen, watu ambao hawakuonekana as if they can make an impact. To be sincere, ungeonyesha Kenya ya kwamba Farouk ndo amesimama kama PA wa Ruto, president mtarajiwa, dunia yote ingekataa. But as long as it was the word of God that God has put it in place, that one of the factors that will contribute you are making in life, it is men. Unasema Baba, katika jina la Yesu, japokuwa ni wadhaifu lakini wako, japokuwa hawajui Kiingereza lakini ni watu, japokuwa hawajui kuvaa vizuri lakini ni watu. Mzaisiki, nilikuwa naangalia vile Oscar Sudi alikuwa analishwa kiapo, even reading was a problem. But blessed be the name of God, because the word of God had been involved. Maandiko yanasema ya kwamba hawa the lepers wamekataliwa kwa hekalu, maana wakienda kwa hekalu itaonekana wamenajisi hekalu, na pia hawawezi kwenda kule kwa maadui, maana jeshi la maadui lingepata kuwaua. Maandiko yanasema wakasemezana katikati mwao, wakasema sasa we have nothing to lose. We have nothing to lose. Let us do it just for the sake. Sometimes you do not know the impact of heaven when you start doing things just for the sake of doing things. Pastor said, as long as they are of God. How I pray in the name of Jesus that God influences you with an anyway faith. Pastor hajanisaidia, but anyway, I will mop the church. Pastor hajani appreciate, but anyway, I will give my tithe. I'll be available to pray. Maandiko yanasema wakasikilizana katikati mwao, wakasema licha ya kuwa tumeachwa peke yetu, but sisi wenyewe tushirikiane tu na tuende. Tukikaa hapa tutauawa, tukirudi kwa hekalu tutakataliwa, tukienda kwa maadui tutauawa. Wacha iandikwe katika historia ya vitabu za mbingu na dunia, we died trying. We died trying. We didn't die there. We died trying. Maandiko yanasema mmoja akainua kwato yake, mwingine akainua ingine, wakaanza kumove towards the direction of the enemy, ndio pahali ambapo chakula chao kilikuwa. Maandiko yanasema mbingu zilipoona wamechukua hatua, zikamkumbusha Mungu, Mungu anayeongoza hatua za muamini, za mwenye haki, akasema they don't know us, they may not have seen us, but they are doing what is in us, and therefore we are coming down to magnify their steps, to amplify their steps. Mungu akashuka, kwato zikawa zinapiga. Maandiko yanasema adui wakasema, hawa watu ni jeshi kubwa sana kuliko jinsi tulivyotarajia. Brethren, do what is right. God shall magnify it. Do what is right. Don't worry the order. Do what is right. Sometimes the instruction may not have come from the apostle, but find yourself here. You could be one, you could be two, you could be just a household, you could be a family. Transforming grace, I beseech you by the mercies of God, come together. Come together. Is you are servant of God.
Of the weight of the ministry. Your servant of God is easing you of your weight. Also, make sure it is a partnership thing. The reason I am is because you are. Let also the opposite be true, that I can't do without you. You are the power I need in order to be on the limelight of this nation, in order to be on the limelight of Africa, to be on the limelight of the world. I need you. Don't say the tempo I have, it is so weak. Don't say the language, I do not have the right language to pray for my ministry. You are needed. You could be small, but small, small. When they join their smallness and in faith, God magnifies it and to become a potential. We needed to shake the foundations, to destroy the works of the enemy. How I pray for you in the name of Jesus, that every manner of parasite that may have existed in your life, in the name of partnership, may your life become too hot for them so that they live. In the name of Jesus, may the Lord start ordering your steps towards the men of God, women of God, rightful partners with whom you suit, in order to catch up with the time, in order to catch up with the resources, to catch up with the resources. I pray in the name of Jesus, even, oh God, my partner, wherever he is, ambaye hajafika katika huduma huu, ambaye tunamhitaji kwa ajili ya shamba la huduma huu, ambaye tunamhitaji kwa ajili ya mjengo wa kanisa hili, ambao tunamhitaji kwa ajili ya development, ambaye tunamhitaji kwa ajili ya raising of the standard. I pray in the name of Jesus, wherever you are, may God open your ears to listen to this voice and start ordering the steps of your feet towards this house. I refuse every manner of partner, every manner of partner that is not correctly aligned to the will of God in my life, in the name of Jesus. Have you prayed for yourself? Because I've prayed for you. Partnership. Partnership. Kuna watu ambao ni mizigo katika ndoa. Mama, ukitoka hapa, haya maneno yakusumbue. Kuna wamama wamezaliwa msituni, wakalelewa msituni, wameishi wakagrow wakijua baba ndio huleta kila kitu, na hata wakati baba ameisha nguvu wako nayo, lakini they cannot step in place kwa sababu waliambiwa na wale wanawake waliwamutilate during that particular tradition ya kwamba haya majukumu yote ni ya kibaba. Leo na kufungua katika jina la Yesu, na nakuambia ya kwamba you are a helper. A helper complements. A helper walks in my position. A helper is my personal assistant. A helper understands my mind. A helper walks in my steps. In the name of Jesus, may God match your steps with those of your husband. Men who are here, I pray in the name of Jesus. Unapokemewa kwa masuala ya responsibility, please take responsibility. Please become cautious and say it is of benefit to me. It should not destroy me. It should build me. Build your family. Build your children. Build your church. Build your pastor. Build the community. That is your office. Stop complaining. Raise the standard. For when the enemy shall come in like a flood, I will raise the standard. Today you are enjoying. Tomorrow is likely to be worse. How I pray, when the challenge of tomorrow comes, it will find you positioned. The right time to position yourself. This is the time. Take responsibility. Take accountability. Take like Joshua and say, I will face this mountain. Avoid quitting. Father, we thank you in the name of Jesus for your servant. I pray once again, may you raise the standard, for he has served you. Service his life, service his family, service his household. In the name of Jesus, I pray again, oh God, let there be another order from heaven that will initiate another standard in his life. We thank you for this ministry, even as we trust you for the next level, expansion of the tent, expansion of the place of the gathering. Thank you for the servants of God on this altar. I pray in the name of Jesus, service them, Lord, as they help me to serve you. Be thou glorified for the today's service. I bless it. Kwa ibada ya leo, Mtu atasamehewa kwa ibada ya leo, mtu atakombolewa kwa ibada ya leo, mtu atafunguliwa mlango wa kazi, laana zitavunjika, nira zitavunjika, nira zitayeyuka, uchawi utaondoka na watu wa Mungu watamtukuza Mungu tena. Oh, nasikia katika anga ya kiroho ya kwamba Bwana atausababisha utukufu wake ukapita kwa macho ya mtu siku ya leo. Ponya kazi za watu mahali hapa, fungulia mtu mlango wa kazi na jina lako likapate kutukuka. Asante kwa praise and worship. I speak life and spirit upon their mouth as they lead us, oh God, into the worship service of God. I pray for an overflow. Ukimwi itapona hapa, saratani zitapona, magonjwa ya damu yatapona ndani humu Baba, kwa jina la Yesu. Uchawi utayeyuka wakati wanapokutumikia, na wanapokutumikia watumikie Bwana katika mahala pa hema lao, katika mahali pa kazi zao, katika maeneo ya makazi, watumikie kwa njia ya kipekee.